Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjid Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjid Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du. Natambua kwa unyenyekevu mkubwa uwepo wa Mufti wa Tanzania katika hadhara hii, ambaye naatakidu annahu hawa al-ula wa ala fil wara. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amtawalishie sana umri wake na amjalie tuzidi kunufaika naye na siha yake Mwenyezi Mungu azidi kuijenga. Na kwa munasaba huo twatambua mashekhe wote ambao wamehudhuria katika hadhara hii na watu wote wa dini, wakiwa wote wanaongozwa na Mufti wa Tanzania. Kwa taadhima kubwa pia natambua uwepo wa Waziri Mkuu wa Tanzania na watendaji wote wa serikali na wananchi wote kwa ujumla waliohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu azidi naye kumpa afya njema sana na kumtawalishia umri wenye kheri na amani na salama. Ndugu zangu, ukitafakar jambo hili lililofanyika utaona kwamba ni fikra kubwa mno. Rejesha fikira zako katika ibada ya swala, utakuta pale tunahitajika kuyafanya mambo mawili makubwa kila wakati. Jambo la kwanza, kumuomba sana Mwenyezi Mungu akujalie wewe kama muumini, kama Muislamu, kuwa na mwenendo wa waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mara tano unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu akujalie uende kwa nyendo zao waja wema wa Allah Subhanahu. Ihdina sirata almustaqim. Unamwambia Mwenyezi Mungu, niongoze, dumu katika kuniongoza, kutuongoza katika njia iliyonyooka, lakini sio njia ya watu wote, ni sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao uliwaneemesha. Kwa hiyo hii yaonyesha kwamba katika Uislamu wahitajika kutambua waja wema wa Allah Subhana na kuwazingatia. Hii kuambiwa kwamba kila swala yako haituswihi bila kumuomba Mwenyezi Mungu akupe nyendo za waja wema waliotangulia. Kitazama hili utaona mkusanyiko huu ni fikra kubwa ya kwamba hao waliotangulia, walioasisi dini wakaifikisha mahala hapa tulipo, kuna wakati maalumu katika mwaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwatambua, ni identity, na wote ambao wameacha athari kubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania, kuombewa Mungu ni jambo kubwa sana. Lakini katika swala pia watakiwa kujiombea wewe amani. Lakini pamoja na daraja ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna ilivyofika, sababu daraja yake imefika juu mpaka Mwenyezi Mungu akamtangaza kwamba yeye ndio yuko juu kwa tabia zilizokuwa njema. Lakini na utukufu wote huo na ubora wote, tunatakiwa tumuombe amani Mtume Muhammad. Lakini si mtume peke yake, na ujiombee na wewe pia amani. Lakini mwisho waombee waja wema wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Hapa ni kuonyesha kwamba swala inatutuma sisi tudumu katika kumuomba sana Mwenyezi Mungu amani kila wakati. Lakini kumbe dua yahitajika pia kuombea waja wema wa Allah. Ikifikia mahala kwamba na wewe wapata fursa kumwombea Mtume Muhammad tena ndani ya swala, ni kuonyesha kwamba dua ni jambo kubwa ambalo halimithiliki. Lakini miongoni mwa mienendo ya waja wema wa Mwenyezi Mungu ni hilo la kuombea dua waliotangulia mbele ya haki. Nilirejea kitabu cha Ar-Ruhu cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, nikakuta kisa cha mwanawazuoni mbobezi alikuwa akiitwa Thabit bin Ghalib, ambaye alikuwa na mwenendo kama huu wa kuombea dua watu waliotangulia mbele ya haki. Miongoni mwa hao ni mwanamke ambaye alikuwa ni mwema sana katika zama zake, Rabi'at al-Adawiya. Asema nikawa namuombea sana Mungu, siku moja nikamuota usingizini. Rejea Ar-Ruhu ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ananiambia, inna hadayaka taatina ala atibaqi min nurin mukhmaratin bimanadili al-harir. Akimwambia Thabit bin Ghalib kwamba zawadi unazotuletea sisi zatufikia, tena zatufikia katika sahani za nuru zilizofunikwa. Thabit bin Ghalib asema nikamuhoji kwamba inakuwaje? Akasema hakadha duaul mu'minina al-ahyai, duaul mu'minina al-ahyai idha da'u lilmauta. Hivi ndivyo inavyokuwa, kama hivyo ndivyo inavyokuwa dua za waumini waliokuwa hai pindi wanapoombea waliotangulia mbele ya haki. Mwisho katika kisa kile ukisoma utaona kwamba yule ambaye aliombewa dua akipelekewa zawadi zile anaambiwa hadhihi hadiyatun laka min fulan, hii ni zawadi yako kutoka kwa fulani. Kwa katika kuunga mkono jambo hili naliita ni alfikratul udhma, ni fikra iliyokuwa kubwa ya kukumbuka kazi na mienendo ya wale ambao waliopita. Ndugu zangu, si vibaya tukamnukuu Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Amerika katika maneno yake, kama vile tunavyoambiwa katika kawaidi za usuli, wasomi wanajua kwamba i'malul kalami aula min ihmalihi, kuyatumia maneno ni bora kuliko kuyapuuza. Moja katika maneno yake dhahabiyu ambayo ndo tunaona yaliyomsukuma Mheshimiwa Mufti kuanzisha fikra hii, ni miongoni mwa hayo ni haya aliyosema Abraham Lincoln, what matters is not years in the life but life in those years. Ni maneno ya maana ambayo ukiyatumia na waliishi nayo wazee wetu waliotangulia, na ndio sababu tumepata fursa kuombea Mungu. Sasa kilichokuwa muhimu sio idadi ya miaka ndani ya maisha, Lakini muhimu katika maisha ni maisha ndani ya miaka. Yaani unapoishi miaka 100, tutakwambia mpaka sasa ukiondoka unaiachia nini dunia? Ukumbukwe kwa lipi? Kwa hawa ambao wanaokumbukwa ni kwamba walijua namna ya kuishi katika hii dunia. Nimalizie na maneno ya bwana mkubwa mmoja asema, idha watuita ala al-ardhi fatruku alaiha ma tatasaffa bihi alqulubu wa tantaishu bihi alahyau wa tataadha bihi aluqulu. Utakapokanyaga juu ya ardhi uache alama ambayo zitasafishika nyoyo kutokana na alama hiyo. Lakini la pili, maisha ya watu waliokuwa hai yataboreka kutokana na alama hiyo. Lakini la tatu, akili zitapata lishe kutokana na alama hiyo. Waliotangulia mbele ya haki ni kielelezo kikubwa cha namna tunavyotakiwa kuishi. Wale ambao ni an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Bila shaka hao ndio ambao tulioagizwa katika Qur'ani kwamba miongoni mwa makundi yaliyokuwa bora baada ya kuwataja Ansari na Muhajirina na Ansari, sema na wale waliokuja baada ya hao wakasema Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tusamehe sisi na wasamehe ndugu zetu ambao waliotangulia katika imani. Mimi binafsi nilifarijika sana ninapouona ule mji wa Makka na mji wa Madina. Mji wa Makka ni mji ambao ni mkame, hakuna kinachoota pale katika mji wa Makka, lakini pale utakutana na juisi ya kila aina pale, tunda la kila namna utakuta. Siku moja nilikwenda hotelini, jambo lilonistaajabisha ni kukuta pia ugali upo. Niliagiza ugali nikapewa. Ina maana ni kila neema ipo katika ule mji wa Maka, lakini ile neema ni dua. Dua ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kwa watu wa Maka, dua ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kwa nchi ya Maka, mpaka Mtume Muhammad akaisifu dua ya Nabiullahi Ibrahim, na kwa maelezo yake ni kama akaifuata nyuma ile dua ya Nabiullahi Ibrahim kwamba inna Ibrahima harrama Makkata wadaa laha. Ibrahim ndio aliweka ile mipaka ya haram ya Maka na akaiombea dua Maka, asema na mimi Mtume Muhammad ndio nilioiweka mipaka ya Madina, ya haram ya Madina, na mimi nimeiombea dua Madina kwa pishi yake na kibaba chake mara mbili zaidi ya vile alivyoombea Ibrahimu watu wa Maka. Huyu Nabiullahi Muhammad, ile Madina tunakatisha tu, lakini Madina turrasuli ile ni nchi yake yeye Mtume Muhammad. Kwa hiyo hawa wawili ambao Qur'ani inatuambia tuwafuate ndio uswatun hasana. Mimi sijui wenzangu wanaosoma sana Qur'ani kuliko mimi, lakini mahala ambapo manabii wawili ambao katika manabii wote walioitwa uswa ndani ya Qur'an ni Nabiullahi Ibrahim na Nabii Muhammad. Wameombea nchi zao neema na kheri. Kwa linalofanyika hapa ni mila ya Nabiullahi Ibrahim, ni kiigo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakabali dua zetu hizi, ajalie kheri nchi yetu hii, airuzuku thamarati. Thamarati ni maendeleo. Aruzuku thamarati kama Nabiullah Ibrahim alivyoiombea Maka kuwa na thamarati, Miongoni mwa thamarati ni mafuta yaliyopatikana pale kwa kizazi chake chote. Kila Mwarabu ananufaika sasa na dua Nabiullahi na Ibrahim. Basi na sisi Mungu atujalie tupate thamarati na awajalie kheri viongozi wetu wa nchi hii, nao waende vizuri, na Mungu awabarikie katika kazi zao na awape kheri katika kazi zao kwa kufuata yale maneno yaliokuwepo katika Minhajul Abidin ya Imamu Ghazali. Kuna maneno mafupi tukaandika, idha salaha almatbu'u salaha tabi'u, kwamba akitengamaa anayefuatwa basi chatengamaa kinachomfuata. Kwa hiyo akitengamaa watawala wetu na wafuasi nao pia watatengamaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidishie utengamanifu, awabariki ili tuzidi kuwa katika amani na salama. Afwan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe. Wewe wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.